Future is now.
Inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Of course it's another beautiful time, muda mwingine mzuri kabisa. Tunakutana tena. Leo niko na Seline, mwanadada ambaye amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu kidogo. Alikuwa anafanya kazi na the industry ya kina Navy Kenzo kwa kipindi kile, lakini baada ya hapo akaanza kujitegemea mwenyewe na amekuwa anafanya kazi kama msanii huru ambaye hayuko signed chini ya lebo yoyote ile mpaka sasa hivi. Mambo vipi Seline?
Poa mzima.
Shwari, uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hii siogope kabisa hii
Yaani
I'm so happy kukuona kwa sababu inawezekana pengine nimekuwa naona kazi zako ila mimi na wewe kukutana in person hii ndo mara ya kwanza.
mm-hmm.
I'm so happy kwa kweli kukuona.
No, na mi nahisi because I think your face is all over. So nimeassume tushai kukutana, kumbe I think it's just because uko kila sehemu.
Okay.
Yeah.
Yeah. Vipi lakini hali, mambo yako safi?
Yeah, God is good.
Maisha na kila kitu.
Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah.
Hongera kwanza. Seline leo amekuja na kazi yake ambayo inaitwa YAISHE. Tutazungumza kidogo kuhusiana na ngoma, lakini maisha yake kidogo yanaendeleaje, ukizingatia kwamba tunafahamu kuna vingi ambavyo vinamhusu yeye na muziki wake.
Mm.
First of all, hongera kwa mtoto, sababu unajua una mtoto mdogo. Ana umri gani sasa hivi?
Anaenda karibia mwaka na nusu right now. Yeah.
Mwaka na nusu.
Yeah.
Ni wa kike?
Wa kike, yeah.
Wow, na ni mrembo sana. By the way, amenionyesha. Nimepata nafasi ya kumuona ingawa yeye hataki kumuonesha kwenye mitandao. Kwa nini labda?
Na kwanza mi ni mtu ambaye niko very private.
Aha.
Sio tu kwenye I'm very private. Cha pili nahisi mtoto mdogo haja, I wish nimuonesha because she's my I love her so much, man.
Mhm.
But sidhani kama umri wake, mimba yenyewe nilikuja kusema nishajifungua na miezi karibia 6.
Okay.
Nataka aweze kumake because I don't know down the line na hii ni showbiz na kila kitu, kitu gani kinaweza kutokea mbeleni.
Mhm.
So nataka kuja na watu bwana wanaongea mitandaoni. So sidhani kama nataka mtoto wangu awe ni mtoto wa mitandao unless apate endorsements. You know, ndo I'm just willing to put out there.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi nataka yeye mwenyewe aje kukua, a make the decision ya kusema nataka mitandao.
Mhm.
Not that sitamweka, nitakuja kumweka at some point. But maybe I'm just not ready for everything right now. Kusema huyu sasa uende akakropiwe kule akawekwe kule na mambo mengi yanayoendelea. Kuna decisions ambazo labda yeye akiwa hataki kuja kuonekana onekana, you know?
Yeah.
Yeah, so maybe kuna siku nitamweka kwa sababu napenda kila mtu amjue, but for now I don't think like I'm there yet.
Wow.
Yeah.
Ni kazuri sana. Anaitwa Zoe?
Zoe.
Zoe.
Yes.
Wow, jina zuri. Jina maana yake nini Zoe?
Maisha matakatifu ya Mungu.
Okay.
Iko kwenye Biblia pia.
Oh.
Yeah.
Basi inabidi tusome Biblia kwa Wakristo tuweze kukutana na vitu kama hivyo.
Mm-hmm.
Anyway, kuna namna yoyote ile ambayo imekufundisha kama unavyosema upendi kumweka mtoto wako kwenye mitandao, kwa sababu kuna mastaa ambao tunafahamu wana watoto na kuna wengine wamekutana na hizo changamoto.
Mm. Mm, mm.
Mfano mzuri Irene Uwoya ambaye mtoto wake alikuwa anashambuliwa hivi karibuni mitandaoni, na yeye mwenyewe amekuta, ameijua kabisa like watu wananishambulia wananizungumzia kwa ubaya.
Mm.
Haya yote yamekuwa ni sehemu ya shule kwako.
Yeah, prior to Irene, I've seen a lot, you know. Mi mwenyewe sio mtu wa mitandao.
Mhm.
Umenielewa? Kuna vitu I don't overshare na borders kwenye mitandao, na what happened kwa Irene na mtoto wake niliona kama mama, kama mzazi, that was really bad. It was really cruel. Yaani kwa mzazi yote akisikia mtoto wake anaambiwa hayo, it's very hard. Sasa labda ameshakuwa kwenye platform kashasema maneno mengi, labda she's very strong kuindua hichi kinachoendelea.
Yeah.
Yeah, unajifunza. Mimi nasema kitu kimoja, I know my daughter is the most beautiful daughter ever, you know.
Girl. Mhm.
And kwa sababu wengine wanahisi you're not proud of her. No, I am so proud of her, you know, I love her.
Mhm.
Ukikutana na me in person na kuonesha yuko kwenye screen saver, you know, come on.
By the way, nimeona videos nyingi sana unamrekodi sana.
Yeah, and I'm recording every single day.
Ehe.
Najua, but unless aje kuwa kipindi anazaliwa and everything, I was like, yeah, labda awe kwenye Pampers, awe kwenye the big brands, you know, because I can see her doing that.
Mhm.
Lakini then nasema, then what for? I wanna show her, hata kwa wazazi wangu, you know, kama ni Father's Day nitapost au Mother's Day nitapost.
Mhm.
Hata yeye mwanangu nisha post kwenye siku ya mama duniani, ni post ka video clip.
Alafu kafuta.
Kilienda kikakaa, I hug her, we run around, na huwa nampost vimiguu and everything, nikaki archive.
Mhm. Yeah.
Yeah, kuna vitu vingi. I think also it's not just about mtoto wangu, it's about me generally.
Mhm.
Sijai kuweka chochote publicly, sio mahusiano, sio chochote. I'm a private person.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kuna watu ambao wamekuwa wakiona kama hauko proud ama haumpendi mwanao kwa sababu tu umuoneshe mitandaoni.
Ingekuwa kipimo cha mapenzi kinakuwa based on unamweka mtu wapi, ningesema yes, but sio kipimo cha mapenzi. Unajua ukipenda unataka kulinda, unataka kuprotect, na kama mama we protect and we guide. Mimi natakiwa kwanza kuuza brand yangu iende. Umenielewa? Sasa kama I'm struggling with my brand, how come nianze tena kuanza kuhangaika nao, you know? And there is, mimi mwenyewe there is a lot of pressure kwenye mitandao ya kijamii. Lifestyle yangu yote siiweki, naweka vile ambavyo naona vinastahili kuwekwa.
Yeah.
Umenielewa eh? Na watu watanijaji kwa nini mimi sijipendi. Najipenda, nataka kujionyesha. Sitaki kujionyesha, na nina uwezo.
Kwa kifupi umenifanya nikumbuke kile ambacho Ben Pol na Anerlisa walikiongea kipindi tu ametoka kuingia kwenye mahusiano na nini. Akasema kwamba hatutaki kupata mtoto sasa hivi kwa sababu si wenyewe tunahitaji muda wetu tu enjoy kwanza. Kwa hiyo mtoto akija pengine atahamisha attention ya sisi kufuatiliwa, watu akili zitahamia kwa mtoto. So ndio kitu ambacho wewe unakihofia vile vile.
Never. Man, no, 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 no. If I was to choose, I would always put my daughter first before me.
Okay.
Yeah, that is.
Okay.
Yeah, she comes first before anything. Sihitaji akitoka yeye akaonekana leo attention yote itaenda kwake, sio kwangu. I am sure about that. Lakini it's just basically si post, yani mimi sioneshigi. Kuna watu wanatumia muda mwingi ku fake na kuforge na sio ukweli wanaoishi kwenye media.
Yeah.
Umenielewa? But mimi najaribu kuficha na kupreserve ukweli wangu ambao naishi, ambao ningeamua na mimi kuishi hivyo, mbona ningeishi tu mkaniona. Sio kama umenielewa?
Yeah.
Na uwezo wa kufanya hivyo na nikawa si fake, nikawa naishi uhalisia.
Okay.
But then I am not that kind of a person. I think I'm humble. I think kuna limit ya kila kitu. Sio kila kitu unaweza kuonesha. Kuna vitu nastahili kuonesha. Sijasema sitamuonesha, nitamuonesha. Right time ikifika, sio right time kwenye birthday normal poster on and off. Kuna maneno sana mengi yanaenda kwa watoto wa Eileen, ukimwona kwa Gigy Money, unaona kuna maneno sana yanaenda ambayo huwa anajaribu kuprotect watu naowapenda, familia yangu nzima included. Kwa hiyo there is so much madness out there, that I better face me than the people I love.
Yeah.
So ni kama shell, like
Yeah, okay. Kwa hiyo ni kiufupi ni kwamba umemwekea uzio kumkinga mtoto wako na haya ya mitandaoni.
yeah, mengi ya mitandaoni, you just don't know, you just don't know kitu gani kitawekwa.
Yeah.
Sasa hivi kashaanza kuwa ataelewa, atakuwa anaona naye. Watoto wa siku hizi, mwanangu anajua YouTube, anaenda na screen, anaangalia cartoon, anaimba.
Na mwaka mmoja huo.
Yeah, she's very smart.
Oh.
Anajua ana cartoon Baby Shark, she goes by and watch and sing.
Okay.
So anajua simu, anajua kuscroll, so akiwa na ile fahamu akaenda akascroll on the comment, hata kama uwe mzuri kiasi gani, lazima kuna negativity that will always come.
Okay.
So it's not for my parents and for my lifestyle as well. I just don't know. Unaweza ukaonyesha too much and kuna mtu hajalala, amelala njaa kule. Unaonyesha nini?
Yeah.
What are you trying to prove, you know? So sitaki kuwa msanii wa mtandaoni ambaye na siwezi kujifunga kwa sababu you don't know, watu wanabadilika, but namuomba Mungu sana anipe hekima na busara nibaki nilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, na babake sio Mtanzania? Au utapenda kulizungumzia hilo?
Jamani, it's private.
Okay, let's leave it like that. Ibaki kuwa private.
Yeah. Yeah.
Ni mtoto mzuri sana, nikupongeze, na nimekuambia hapa kabla hatujaanza kurecord nikasema katika kitu ambacho unatakiwa ujivunie kama mbaraka kwako wewe ni swala la wewe kupata mtoto. I think ni kitu kikubwa sana ambacho of course wapo wengine wana struggle wanashindwa kupata, na ukipata ni baraka, na naamini vingi huwa vinafunguka kwa sababu tu ya mtoto akishaingia kwenye ulimwengu wako.
Amen. Yeah. Yeah. It's one thing I did right.
Okay.
Chini ya miaka hiyo nimefanya, I am thankful. Nikimwangalia nawaza, da, hivi asingekuwepo ningekuwa nafanya nini right now? So ananipa self control. Kuna ile unaangalia jamani wazazi baba na mama, no, sasa hivi naangalia mtoto wangu itakuwaje.
Yeah.
Umenielewa? Motherhood is a very beautiful thing ever. Na sio kila mtu anaweza. Kuna wanawake wana struggle na waombea. Kuna watu wanafanya by adoption wakiwa na mtoto. Unajua mama ni yule mtu ambaye analea hata kama sio wa kwako. Kwa nahisi nimekuwa sana as a person, as an individual, kwa sababu ya mtoto. It's a blessing. I will do it over and over when the right time comes.
Okay.
Yeah, it's something that I'm truly blessed.
Okay.
Yeah, it's a blessing. No, kuna vitu vingi vinatokea kwa watoto, eh. Wadada ni changamoto. Kila mama anaelea au kila binti anaelea au kila mwanamke anaelea, whether unakaa nyumbani au ukae nyumbani, tunajua. Kwa mtu akianzisha deal ya wadada wa kazi atapata hela sana kwa sababu ni changamoto.
Kwa maana ya kwamba afu nilikuwa na, kuna mtu nimekutana naye alikuwa na kitu kama hicho. Unaweza ukaanzisha wewe kama utakuwa utapenda wazo hili ambalo tunazungumza hapa.
Yeah.
Kwa maana kwanza kwamba kuanzisha kampuni ambayo ina supply wafanyakazi wa ndani kama ilivyo makampuni ya ulinzi na vitu vingine, si ndio? Kidogo inakuwa ni rahisi, hata ikitokea tatizo unajua unaanzia wapi.
Yeah, agencies zipo, lakini pia wengine wanakusanya tu. Mi nilienda kwa agency moja, akaniambia mimi na dada huyo, nikamwambia huyu dada alikutana na mchumba wake kwenye mtandao, akamleta akaja da, alivyomleta akaja da, kagua na mwanamume mwingine, kwa yeye yuko tu hapa amekuja ndo yuko anatafuta kazi. First of all kakutana na mwanaume mtandaoni kaja, ndo you expect aende akalee na mtoto, umenielewa eh?
Yaani hakuwa na plans za kufanya vitu kama hivyo.
Hakuwa na plans, anaonekana ni mtu ambaye akitokea mwanaume atakimbia, ataacha mtoto, ataenda kwa mwanaume.
Hiyo imekuja kama ni plan B.
Sio kama umenielewa. So changamoto zipo, labda iwe agency ambayo iko specialized kwa ya babysitter kama nje, kwa mfano. I've been to Europe. So Europe ukitaka kutoka kuna app tu ambao kama ni Instagram au kama nini, una swipe, unatafuta sitter, babysitter, unamuita anakuja, you pay them for hour, unaenda unafanya mambo yako, unarudi, given that unajua mtoto yuko salama. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo kabisa ni app kwamba unaenda kumjali mtoto wangu kwa this amount of time, nitakulipa amount of money, mimi naenda kufanya kazi zangu au natoka, then nikirudi we pay each other. So nakumbuka my friend alikuwa na mtoto, tulikuwa tukitoka kabisa tunaita babysitter anakuja, sisi we go out, we have fun, then we come back, tunamrelease, tunamlipa. Kesho tunaweza tukamwita mwingine ambao unajua they are secured kwa sababu haki za watoto kule zimelindwa. Yani gombana na mtu yoyote, sio mtoto, haki za mtoto zimelindwa. Pia kuna daycare ambazo you can drop mtoto wako uende ukazunguka, uende shule ukafanya mambo yako. Kwa it's very easy for single fathers, single mothers out there. Na pia wafanyakazi, kumbuka kule everybody's busy and nje ku afford house girl hauwezi, labda uwe milionea, bilionea ndo unaweza ukawa na dada. Kwa hiyo lazima kuwe kuna sana sana, uwezi.
Wanalipwa hela ndefu sana ama nini?
Kwa hiyo lazima uwe na daycare ambao unamshuka. Kwa hata daycare hapa ni chache, alafu nje ya uchache ni uaminifu. Unajua it takes courage kuwa kulea mtoto, watoto, eh. Kwa labda ije hiyo kitu ya agents, lakini wa specialize kwamba jamani sisi ni agents, jamani idea yangu hiyo.
Okay.
Sisi ni agents, yeah, we do that and that, yeah.
Okay, yeah. Sawa, turejee kwenye muziki wako Seline. Najua ulishawahi kuwa kwenye label the industry, baada ya hapo ni miaka imepita sasa mkaachana na nini, umeendelea kufanya maisha yako. Sasa hivi unasimamiwa na nani ama unajisimamia mwenyewe?
Niko peke yangu.
Hauna management yoyote?
No, sina management yoyote.
Okay.
Na watu tu ambao wananisaidia kunipusha hapa na pale. Kuna Aziza Mona yuko Clouds, asante wifi.
Oh.
Yupo yule, Mona is like a brother to me.
Wifi, kwani mnaita na wifi? Ah, okay.
Na Moni wa Clouds Plus yule.
Okay.
Yeah, so ni wanawake ambao they just push me. Sio kwamba ni manager, wananisaidia hapa na pale. Hey, unaita hivi. Kwa hiyo ila sina manager, siko chini ya management, niko kama independent artist. Nafanya pale nitakapoweza. Yeah, so niko peke yangu.
Wow. Sawa, nilikuwa nazungumza na wewe hapa kabla tujaanza kurekodi pia, ningekwambia miongoni mwa ngoma ambazo kwangu mimi naonaga ni ngoma za maisha ulishawahi kutengeneza. Ni ngoma yako ile ambayo ilitoka mwaka gani ile ngoma?
2017. Yeah, 2017, Jitume.
2017. Jitume. Bonge moja la ngoma, na nikasema ile inaweza ikatumika kwenye mambo mengi sana kwa sababu melodies na the way ambavyo imetengenezwa imekaa kimaadhi fulani hivi ya pengine inaweza ikahusika kwenye matukio mbalimbali, mbali na kwamba ni wimbo ambao una inspire na vitu vingine. So big up kwa hilo kwanza, kwa kutengeneza wimbo ambao umeishi kwa miaka mingi, na ukiisikia Jitume nadhani kila mtu anakuwa anakumbuka kile memories nyingi sana, unaelewa, kutokana na kwamba umetoka ni wimbo ambao ulifanyaga vizuri sana, ulipata airtime ya kutosha. Lakini finally kuna nyimbo zingine nyingi nimeona umefanya kazi na Country Boy vile vile, bonge moja la ngoma nimesikiliza, na sasa hivi umekuja na ngoma mpya YAISHE.
Yeah.
Hongera, wimbo mzuri sana.
Asante.
Mwandishi nani ama unajiandikia mwenyewe? Kwa sababu kumekuwa kuna kasumba ya kusema kwamba wadada wengi wanashindwa kuandika, especially wapo ambao tayari wapo kwenye industry.
Sio wadada wengi. Talanta ya kuandika na kuimba ni vitu viwili tofauti. Kuna kina Rihanna wanaandikiwa, Drake mwenyewe as a hip hop artist anaandikiwa.
Ana ghost writers, yeah.
Yeah, so kuna watu they are very good in writings and kuna watu sio. Mi nilijaribu kufanya fanya nyimbo nilizofanya zikawa zina turn out kuwa Kiingereza Kiingereza kingi, haziendani na market ya Tanzania, market yetu, you know. Na siwezi uwezi ukaforce kati if you want something nice unapata. So nimeandikiwa nyimbo kama Jitume aliandika Fobi. Chapalapa aliandika Mario, one of the best writer, and Baby kaandika Mario.
Okay.
YAISHE unaongelea?
YAISHE, yeah.
YAISHE ilikuwa studio session moja takatifu. YAISHE, na kwanza kabla sija writer hajaniandikia, lazima nimwambie exactly how I want it to be. Sio kwamba eti hii nyimbo chukua hii. No, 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 no. For me nakwambia this idea yangu ni kwa katika nyimbo zangu zote Jitume nilikuwa napitia nachokipitia. Nikataka ile nyimbo kwa sababu nilikuwa nimetoka, nimeacha kazi, nimesota sota, niko umenielewa, nikaja kupata kazi, ndo I think baada ya contract nimepata kazi tu, ile contract ya kwanza. Na ni shoot South Africa na Msafiri. Ile contract ya kwanza na kikao cha kwanza nilienda Rwanda, nikaenda SA, nikashoot, nikarudi. Kwa hiyo nikawa na ile kwamba jitume, Mungu ndo anajua, unajua milango itafunguliwa. Yeye tu ndo anajua, yeye ndo anatoa, unajua watakukatisha tamaa lakini yeye akisema amesema. So daima huwa namwambia mtu nachokifeel. Kwa hiyo kwenye YAISHE ameandika dogo fulani anaitwa Mavog. Ila chorus melody alitoa producer, chorus nikaandika mimi. Kwa sababu ilikuwa inakuja mapenzi ya mashaka, unaona YAISHE. So because the whole verse na kila kitu hivyo, unajua it's a team thing. Yeye aliandika the verse mbili, producer akaja na the melody ya I think chorus iwe hii, then maneno ya kwenye chorus, I came up with maneno ya kwenye chorus. So chorus ya YAISHE I can say I did it, but credit goes to Mavog pamoja na Breezy the producer, walifanya iwe successful.
Sawa. Na ulikuwa unapitia nini wakati YAISHE inaandikwa?
Kwanza SHILOLE alikuwa ametoka kupigwa na
Juzi tu hapa.
Tuanzie hapo, SHILOLE alikuwa ametoka kupigwa. Alafu kila mtu kwenye dunia, sisi vijana, wazee, kila mtu kapitia maumivu kwenye mahusiano, kwenye mapenzi. For me it's the most complicated thing ever, mahusiano. Kwa sababu ni pale unapotakiwa kujitoa sana kwa mtu. So it depends unakutana na mtu gani mwenye roho kama hiyo au the opposite. Na huwa balance ya mapenzi is very, ya mapenzi sorry, is very uneven. Unaweza mtu akakupenda sana usimpende, ukampenda mtu sana asikupende kwenye ile level.
Asikupende. Yeah.
Ukikuta mmegongana, bonge la bonus na nilea. Sio kama umenielewa eh? Kwa hiyo for me it goes out. Najua kuna wanawake tunapitia changamoto nyingi sana. Na nasema again, mtu akikuumiza, sio lazima akupige ngumi. Kuna emotionally torture.
Anakuumiza kihisia.
Yes, na kuna mentally torture, mind games, you know. Sasa mtu anakuhold, uende haujui uko una fit wapi. Kwa kuna mind games na emotionally, vitu ambavyo sio wanawake tu, wanaume pia wanapitia. Kwa wanawake tunaogopa kuface fear. Sasa kwenye ndoa tunaona hadi mtu anauliwa kwenye ndoa, yule kesi ya Kimara na most of the cases. Wanawake tunaogopa kwa sababu kwanza sisi tumeumbiwa uvumilivu sana. Tumeumbiwa uvumilivu, alafu tumeumbiwa roho ya huruma, ndio maana tukawa wamama, kwa sababu hiyo ni package nzima ya wewe kuwa mama, mvumilivu and everything. Kwa hiyo tunavumilia na tukipenda tunapenda 150. You know, we dive. Na tunaogopa maneno especially ya jamii. Kama uko kwenye ndoa unaogopa kuachika. Kwa sababu mtaa ule wote, kwanza tu ukichumbiwa usipoolewa, mtaani wanajua yule dada alichumbiwaga kuolewa, wanakuangalia hivi. Haijalishi ulipigwa na huyo mchumba, haijalishi mchumba alikimbia akakuacha, sio kama umenielewa eh? Sio kwamba anachumbia mwanaume na anakimbia aoe. Mwanaume yeye hawezi ukasikia yule mwanaume alichumbia akakimbia, umenielewa eh?
Mwanaume anaweza asionekane. Mwanamke unaweza ukaenda pale on the heart, unataka kuolewa, mwanaume asionekane, ita trend kwa sababu mwanamke aliachwa madhabahuni, eh? Mwanaume akiacha asipotokea, jembe lile liliacha alikutokea. Kwa hiyo wanawake tuko kwenye pressure ya ni bora nivumilie kwanza, number one, nivumilie nje, nikitoka watu watasema limeachika lile.
Yeah.
Kwenye ndoa, jamii, kwa mtu ni bora upigwe uvumilie mambo mengi, kwa sababu watu watasema hujaolewa na jamii, hujaolewa, umenielewa, lakini unavumilia kuimpress watu, watakufikiriaje kama mwanamke. Kwenye mahusiano unawaza nikimwacha Shabani alafu nilikuwa na Juma watasema mimi malaya. Kwa hiyo unavumilia kwa sababu kichwani unajihesabiana, nimekuwa na huyu, nimekuwa na huyu, nimekuwa na huyu, nimekuwa na huyu. Kwa hiyo ni bora uvumilie kwa sababu umepewa pressure. So for me YAISHE ilikuwa okay, SHILOLE kapigwa na watu kibao na vitu vyote napitia, unaona, at least for me kupenda sio kitu kidogo. For me siwezi kusema nakupenda kama sikupendi. Never.
Uko mkweli yani, haunaga kukopesha.
Yes. If I don't feel you, I just don't feel you. If I love you, then it's genuine. Nakupenda, hakuna shortcut. Kwa hiyo for me I respect the word nakupenda, I respect mahusiano. Sijui, I rate myself kama mtu mvumilivu. Na niliamua kufanya nyimbo kwa sababu sio ya 20% could be me, 8% could be any other woman. Tuna wanawake, tuna marafiki wanapitia hivi vitu. Kwa hiyo hata kama unapenda kiasi gani, kuna saa when you na tuna instincts hapo, unajua mshikaji hata hanipendi kama hivyo ambavyo unajua nastahili au unatakikika kupendwa.
Yeah.
So that moment you can just say YAISHE. So for me it's a bit emotional na sensitive kwangu kwa sababu nimeishi in the past na pia nimeobserve watu wanaishi na bado watu wanaendelea. I don't support domestic violence kabisa, si support mwanamke kupigwa either way.
Yeah.
Lakini pia YAISHE sio kwa ajili ya mwanamke tu, kuna wanaume wanatendwa. Either ameachwa, mtu kaenda kudanga, ameachwa, wanawake, umejua ile mwanamke ana wanaume wengi kibao, kuna wanaume wanaumia again.
Yeah.
So inaenda pia kwa wanaume ambao wameumia. Hata kama unapenda. Mimi nishaona wanaume, unajua akiumia anajinyonga, eh. It's so how we handle it. Sisi ukiwa kwenye breakup unaumia hapo, unalia, ila ukiget over it, tofauti na mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo it goes both side. Kuna wanaume pia nahisi kwamba wanapenda kweli, lakini hawajabahatika kupata wenzi wao ambao wanawapenda on the same level. Yes.
Wow, bwana Seline ana elimu kubwa sana kuhusiana na masuala ya mahusiano. By the way,
Ah, wewe staki, sina hiyo. Hiyo sina.
YAISHE, naweza kusema ni wimbo ambao mbali na kwamba umeandika kutokana na uliyoyapitia, lakini kwa experience ulionayo kutoka kwa watu wengine, nadhani itakuwa applied vile vile kwa watu ambao wanaweza kupata time ya kuisikiliza na kuitazama. Nitaweka link ya wimbo wa Seline hapo kwenye description, so itakuwa rahisi kwa wewe kwenda kutazama moja kwa moja. Na nataka nione comments kule, SNS zinatembea kwenye YouTube channel ya Seline, au sio?
Yeah, you have to do that.
Yeah.
Yeah, wa subscribe kwenye YouTube channel yangu. Ina jina kubwa limeandikwa tu Seline.
Of course. Seline, yani usipate tabu, ina S E L I N E, sio?
Yeah, ya S, yeah. INE. Yeah, S ya Shinyanga though, sio ya. Yeah, okay.
Yeah, najua. So, kuna C na S.
Yeah.
S.
Yeah, watu wengi wanachanganyaga.
Ah, C na S wanachanganya.
Yeah.
Sawa, anything cha mwisho labda unataka kushare kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, Seline?
Wanifollow Instagram natumia Seline_official. Facebook natumia Seline TZ. Twitter niko @Seline_TZ.
Hivi bado unatumia Facebook kumbe?
Ndugu yangu.
Imagine mimi yani mara mwisho hata sijui nimefungua lini application ya Facebook.
Mimi huwa nachunguliaga tu, nachungulia cha kwa sababu unajua Facebook iko linked na Instagram.
Yeah.
So nachungulia alafu I go back kwenye magroup ya primary, unajua ndo bado wana magroup yale nilisomaga kijijini, so yeah, I get the vibe still, but I barely post, but najua kuna watu huko wa vijijini, unajua zile post ya Instagram, wale mimi ndo nawapenda, nataka iwafikie.
Okay. Sawa, zile picha zako za mabalaa zile, picha kali ambazo unapiga. Anyway, it's all good.
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Seline leo hapa. Una nini cha kusema kuhusiana na wimbo wake? Nadhani ni vizuri ukaenda kuongea kwenye YouTube channel yake. Subscribe kupitia link ambayo nitakuwekea hapo chini na uendelee kushow love kwa kusikiliza ngoma YAISHE. Big time.
Peace out.
Maliza hapo dakika 20.
Tumemaliza jamani.